Mkomere. Anakuja.
Karibuni bwana.
Ah.
Ah. Karibu bwana.
Ah.
Karibu sana.
Ah, Bwana Nkomele.
Karibu sana bwana.
Huyu ndo bwana Nkomere.
Bwana Nkomele, unajua umenikumbusha nyumbani kwetu eh? Nyumbani kwetu ile Nkomele ni nyama ya kubanika.
Yaani sawa sawa na kwetu. Kwetu Nkomere ni tumbaku kavu. Sasa tumbaku kavu inafanana na ile nyama ya kubanikwa. Kwa hiyo ni sawa tu. Ni sawa tu.
Sasa hiyo ni tafsiri ya kwenu. Sasa sisi kule kwetu kule Mbeya kule, yaani neno nkomele maana yake nipigiage, nkomelege.
Yaani ni simu.
Ni simu, nipigiage simu.
Lugha hizi zinagongana kweli. Sasa bwana Nkomere, kama nilivyokuambia kwamba huyu baba ndo yule bwana wa nani wa kale, anajua mambo mengi ya kale, ndo huyu hapa.
Ndio.
Yes.
Umeona? Kwa hiyo nyinyi ongeeni wenyewe tu, mimi nakwenda kama sasa kama kiraka hapa.
Kwa hiyo bwana Chanda, mtaalamu mwenyewe ndio huyu.
Ni huyu baba anajua mengi.
Sasa mbona amevaa shati kubwa hivi? Utafikiri mwana hip hop. Wewe si mwana hip hop kabisa umeletea.
Sasa wewe unataka shati kubwa au unataka tatizo lako wewe litatuliwe?
Haya.
Unajua vijana wa siku hizi eh? Akimwona mtu anavaa nguo kubwa anamuona kama vile hana maana. Sisi ni wana hip hop. Wana hip hop ni watu ambao wanaishi maisha ya ukweli. Tunapenda kuishi maisha ya ukweli kwa sababu hatupendi kunyatanyata.
Ni kweli.
Yeah, ile shati kubwa naweza nikatanua namna hii nikapata hewa. Na nikatanua huku pia nikapata hewa.
Sawa. Ni kweli.
Na nikifanya hivi najinafasi, siwezi kutembea kwa kujibanabana.
Wewe baba, mimi bana nakukubali sana.
Yeah, alafu mwana hip hop ni mtu ambaye anasoma vitu vingi sana, anasoma vitabu vingi sana na anavihifadhi. Anapenda kuongea maisha ya ukweli. Sasa mi ningependa labda unipe kidogo muhtasari wa tatizo lako.
Bwana, mke wangu anabadilika badilika sana. Yaani simuelewi. Yaani ana sauti za ajabu ajabu. Unaweza ukatoka kazini unafika ndani unakuta sauti za ajabu ajabu humo ndani na kajifungia. Mbwa si mbwa, paka si paka, kenge si kenge, nyoka si nyoka, kiti moto si kiti moto, yani kelele za ajabu ajabu. Yani ananichanganya kichwa, sielewi ndugu yangu.
Mbona unashindwa kuniweka wazi? Nashindwa nikusaidieje? Hizi?
Unasikia bwana Nkomere? Unatakiwa umweke wazi huyu bwana.
Yes.
Ukweli ndio huo. Mimi mke wangu toka nimemuoa alikuwa hana matatizo yoyote. Mpaka namleta nyumbani hana matatizo yoyote. Lakini hizi habari alianza kuniambia mdogo wangu mimi wa kike. Baadaye akaja akaniambia mamangu, lakini bado nilikuwa siamini. Nikawachanganya wote hawa, nikajua wana wivu na mke wangu, sababu mke wangu ni mzuri, ni mzuri sana. Kwa hiyo nikajua hawa wanagubu kama ndugu wa mume. Kwa hiyo mimi sikuwasikiliza. Lakini kuna siku nilikuja nilishuhudia kwa macho yangu haya mawili, mke wangu anatoka usiku wa manane anatafuta vyakula kwenye matakataka machafu. Hapo ndo nilipochoka.
Hii inanikumbusha historia ya zamani sana. Niliwahi kusoma kitabu aliandika Kindo Kindoile.
Yule baba.
Kinaitwa Ni Muoe Nani.
Kweli.
Unaona? Kile kitabu kilinifungua macho na kilinipa upeo mkubwa sana wa kuelewa majambo mengi sana. Hili tatizo lako ni jambo dogo sana.
Sawa.
Hili kwa kitaalamu wanasema huyu kapatwa na allergy.
RG.
Allergy. Yes.
Hali ndio nini?
Allergy ni matatizo fulani yanayompata mtu baada ya kutumia kitu ambacho kinamzuru.
Sawa. Ni hiyo RG.
Umeelewa? Kwa mfano mimi takupa historia ndogo. Kuna mdogo wangu aliwahi kula karanga. Kwenye mwili wake ana allergy na zile karanga. Akila zile karanga zinamzuru. Uliza ni nini kilitokea?
Nini kilitokea?
Alitokwa na chipsi mwili mzima. Hapa chipsi, huku chipsi, huku chipsi, huku chipsi. Kila anapotembea ananukia chipsi.
Ile na tomato.
Kavu, chipsi kavu.
Ana chips kavu.
Na yai.
Sawa. Unaona wewe baba, unaona? Nini mtaalamu huyu? Anafahamu kama ukifanya jambo hili inatoka RG. Ukifanya jambo hili inapatikana RG. Sasa inawezekana sasa ndio usikilize kwa makini. Kama mtu alikula karanga akatokwa na nini?
Chips.
Ni chips kavu na mayai.
Yes.
Kasoro tomato tu.
Of course.
Sasa analijua wewe tatizo la mke wako ni nini? Ndio usikilize sasa.
Exactly. Sasa ni wazi kabisa mwanamke wako au mkeo atakuwa amekula supu ya mbwa au kala mishikaki ya Mishikaki ya mbwa ndo yamemkuta haya matatizo.
Sasa amekula mishikaki hiyo, amelia wapi? Wakati buchani mimi naenda mimi mwenyewe. Na nikifika buchani pale nakuta kabisa umeandika nyama ya ng'ombe. Nanunua nyama ya ng'ombe. Sasa hiyo mishikaki hiyo mbwa sijui nini wapi? Na mke wangu sio mtu wa kutoka toka kuzurura, anashinda tu ndani.
Unajua tatizo la huyu baba anashindwa kukuelewa wewe mwana biology,
Ye, biolojia.
biolojia.
Yes.
Ndio anashindwa kukuelewa wewe. Mimi nilimwambia huyu na mtaalamu wangu wa Keviski, Keviski anaifahamu tu vizuri tu. Unaona?
Civics.
Hiyo.
Civics.
Sawa.
Yes. Sasa kama hayo yote ulikuwa ukiyafanya, kuna tatizo moja bado hujaligundua, na hisi hili ndo litakuwa tatizo kubwa, kwa sababu yule kalelewa na wazazi wake. You never know, kule kwao labda pengine kwenye kucheza cheza alishawahi kung'atwa na mbwa na hawakumpeleka hospitali, na kama hakupelekwa hospitali ilitakiwa achomwe sindano, na uking'atwa na mbwa kichaa ni lazima uwe mbwa,
Sawa. Ni kweli. Sawa. Ubweke. Ndio maana wewe nimekwambia mimi na mtaalamu wa kale. Sasa hapo anaweza akameng'otwa na mbwa.
of course.
Ni mbwa kichaa. Anabweka.
Na hakupelekwa hospitali.
Sawa.
Kumbe. Kwa hiyo itakuwa kweli, kung'atwa na mbwa itakuwa kweli.
Inafikiri tatizo lishapatikana ufumbuzi.
Hiyo mbwa inaweza kuwa kweli hiyo.
Sawa. Sasa si nkomere sinilikupanga wewe nkomere kwamba kuna mazingira ya chai.
Chai sasa mke wangu anaumwa, atapika nani chai? Si nikwambia bwana Chanda.
Nkomere sio chai hiyo sasa. Hii ni chai ya kikubwa, lazima ujue kabisa huyu amekuja kutatulia jambo.
Yes.
Sasa lazima ujue kabisa utoe nani hapa.
Sasa mke wangu huyu mwenyewe bwana, mbona hajamtibia mke wangu chochote? Mke hiyo hela sasa bora hata niende hospitali basi nipeleke hospitali.
Sasa sikiliza nikwambie nkomere. Huyo mkeo huyo sasa hajangatwa na mbwa wala hajafanya chochote na utajua mwenyewe. Twende.
Na tunaenda kutangaza umeoa mbwa.
Na tunaenda kutangaza wewe umeoa mbwa. Twende vilivyo.
Leo na kesho sitaweza kuja kazini. So siko vizuri kiafya. Yeah, boss. Yeah. Natumia dozi. Nikimaliza nitakuja kazini. Yes, boss. Okay, thank you. Okay. Vipi? Mbona hivyo?
Dada, leo nimemwona yule binti ambaye analala na kaka yake kama mke na mume. Hivi dada, kwa nini inakuwa hivyo? Au dunia ndo imefika mwisho?
Mdogo wangu, au yanahitaji muda zaidi. Hebu nenda kaandae chakula, alafu kishamaliza tutazungumzia zaidi. Sawa mdogo wangu? Kaka.
Naam.
Yaani kila ninapopita watu wananiangalia, yaani kila nikipita wananiangalia mimi mpaka najishangaa kwani nina nini?
Mdogo wangu, labda nikwambie, we lazima kuangalie, we ni mzuri kabisa.
Kweli kaka.
Ni mdogo wangu ni mzuri, unavutia.
Haya, kama kweli.
Wacha kodolee macho. Mama kajitahidi kukuzaa mrembo.
Hata wewe ni mzuri kakaangu. Kaka bwana, mimi sitaki.
Ai. Jamani, basi basi basi, yaishe yaishe.
Mimi sipendi.
Ah, poa, yaishe.
Dada, dada, yule dada kapita sasa hivi hapa.
Come on. Na maana bado anakusumbua kichwa chako tu. Si nimekwambia nikipata muda nitakuhadisia.
Yaani dada, sijui ni kwa nini kila nitapomwona yule mdada.
Leo sasa nataka nikupe story. Dada. Stori yake inaendana na kitabu cha Mfalme na Watu Wake. Hapo zamani kulikuwa na bwana mmoja anayeitwa Kunyata. Kunyata hakuwahi kupendwa na msichana yoyote hapo mtaani kwake. Ila siku moja bwana Kunyata alitembelewa na mbwa nyumbani kwake. Kwa kushindwa kuvumilia na imani ya mzee Kunyata, aliweza kutembea na yule mbwa. Zilipita siku kadhaa na kadhaa, yule mbwa akapata ujauzito. Siku huyo mbwa akazaa mtoto anayefanana na binadamu. Kwa aibu, mzee Kunyata aliamua kumuua yule mbwa. Aliweza kumlea mtoto miaka na miaka. Alipofikia umri wa kuolewa, yule binti aliolewa.
Mwanangu,
Abe mama.
nimekuita mimi hapa, nina jambo moja nataka nikwambie.
Mimi ni mzazi wako kama wazazi wako wa kule nyumbani kule. Kwa hiyo usiniogope. Ukiwa na jambo lolote niambie. Ukikorofishana na mume wako niambie, usiogope. Mimi niko sawa sawa na wazazi wako.
Mimi niseme shukrani sana mama yangu kipenzi kwa kuonesha upendo kwangu, kwa kunijali.
Asante.
Na ikitokea dharura nitakujulisha.
Mimi naona raha. Mungu ameniletea mtoto wa tatu ambaye ni wewe. Mtoto wa kwanza Moze, wa pili Krima, wa tatu wewe mwanangu. Nasikia raha sana nikiwaoneni nyie wanangu. Nafurahi sana. Mungu kanipa watoto watatu. Jisikie huko nyumbani.
Sawa, hata mimi pia narudia kusema tena shukrani na pia asante kwa upendo ambao unanionyesha. Maana wamama wengi sana wanakuwaga wananyanyasa wake zao, wanakuwaga hawapendi, lakini nashukuru nimekuja kwako unaonyesha upendo. Yaani najihisi kama vile nipo na mama yangu.
Usijali mwanangu, upo nyumbani hapa. Jisikie huru kwa kila kitu.
Aya, sawa. Aya, nashukuru. Mume wangu ndo kabla ya kufunga vifungo.
Mke wangu haraka haraka. Unajua leo nimechelewa sana leo mke wangu.
Kwani sasa hivi saa ngapi?
Karibia saa 3 saa hizi. Na kazini saa 1 wewe ni wasili.
Basi poa, nikutakie kazi njema.
Ah, nashukuru.
Aya, poa.
Haya.
Aya, kazi njema.
Baadaye.
Aya.
Haya.
Love you.
Love you too.
Tumbo tumbo la nini? Namtazama simwishi. Amganda wa ubavuni. La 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 la. La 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 la. Mzuri.
Wifi. Ame, vipi?
Safi fio.
Kwema.
Wema, karibu tufue.
Hauchoki kufua mwaya, kila siku kufua tu.
Nachokaje kufua ndugu yangu, ndo kazi hizi,
Kila siku. Haya bwana, fua mfulie kaka.
inabidi mfulie batoto wapendeze.
Ni hivi? Na safari nataka unipeleke baadaye.
Wapi?
Kariakoo.
Wewe tena kwa kulamba unataka kununua nguo nini?
Ah, ni vitu tu vya kawaida bana. Hamna vitu tu bana vya kawaida. Fua fua hapo ndako nipeleke.
Haya, pongo zenyewe cha sasa hivi namaliza.
Basi poa, mimi nipo ndani. Utakapomaliza utanistua.
Haya, sawa.
Poa baadaye. Poa baadaye. Mama.
Be,
Sio tukuage bana.
mnasemaje wanangu?
Mimi ndo natoka ile safari niliyokuambia.
Safari gani mwanangu?
Sinafuata mzigo Kariakoo.
Msichelewe kurudi wanangu.
Hatuchelewi mama bwana. Naenda fast tunarudi.
Mnajua mimi kupika sijiwezi. Raha ya kuzaa watoto wamsaidie mama.
Haya. Ma tukichelewa si unapika tu leo.
Siwezi kupika. Nimezaa ili nyie mfanyeje? Si mnisaidie mie nipate raha. Nimezaa watoto wanisaidie.
Ah, jamani. Aya mama, si hatuchelewi ila tukichelewa mapika bwana. Si unajua tukirudi huko njaa.
Mtakuta jiko limenuna wanangu.
Aya basi ngoja si tuende.
Haya, nawatakia safari njema, mrudi mapema.
Hatuchelewi. Aya.
Haya mama, sasa
Haya, haya wanangu, haya.
Wifi, una nini? Mama! Mama! Wifi,
Abe.
vipi? Ulipatwa na nini?
Amna, sijisikii kitu.
Okay, poa. Twende ndani ukapumzike.
Kwani mama yuko wapi?
Mama hajarudi tangu alivyotoka.
Ah, sawa.
Hivi wifi, ile hali inakutokeaga mara kwa mara au ni leo tu pale? Maana umenitisha.
Ni leo tu. Ni kwa mara ya kwanza kwa upande wangu.
Basi pole. Hivi unahisi ni nini kilichosababisha mpaka imetokea ile hali pale?
Hata sielewi. Sababu haijawahi kunitokea, ndo kwanza mara ya kwanza. Kwa hiyo sielewi shida ni nini.
Okay. Basi subiri mama atakavyorudi tumwambie. Kwenda atajua yeye ni nini.
Haya, sawa.
Haya, sawa. Mama,
Be mwanangu.
nimekuita hapa na jambo nataka nikwambie.
Nakusikiliza.
Asubuhi wakati tunaenda sokoni, kuna hali ilimtokea mwanao. Tupo hapo, ghafla akawa ameshika kifua. Ghafla akawa anabwatuka. Anapiga kelele kama unavyomjua mbwa yule. Wale mbwa. Basi ndio anapiga hivyo. Mpaka nikawa nashangaa. Hii hali kwa nini inatokea? Kwa nini inamtokea? Kwa nini? Yaani sio hali ya kawaida. Alafu ndio inamtokea binadamu. Yaani sio hali ya kawaida alafu inamtokea binadamu. Ingekuwa mbwa asingeshangaa. Basi mimi nilichoamua nije nikuite wewe. Nakuja kukuita wewe au?
Nilikuwa nimeenda benki mwanangu.
Basi mimi nilivyorudi pale nimemkuta mwanao kakaa tu chini. Ile hali ishamuondokea tayari, yupo tu kawaida. Kamuuliza, wifi, kilikupata kitu gani? Anaambia hamna, kawaida. Nikamwambia unajisikiaje? Hamna, najisikia vizuri. Nikamwambia basi sawa, twende ndani ukapumzike, mimi nitaenda barabarani. Basi nikamchukua nikamleta ndani akawa amepumzika. Sasa niko nataka nikufikishie wewe, maana hii hali sio ya kawaida, unajua eh.
Kweli mwanangu.
Wewe ni mtu mzima, wewe ni mama. Mamangu mimi na huyu pia ni mwanao.
Sawa sawa.
Nikupo nataka umuulize, labda sijui mtu ajue wenyewe mtamuuliza vipi. Ni kitu gani kilichomtokea, ni hali gani? Yaani ni kwa nini imetokea vile, labda nafahamu.
Mkwe wangu, hii hali ishawahi kukutokea kabla ya hapa?
Hapana, hajawahi kunitokea.
Sasa unajisikiaje mama?
Sasa hivi najisikia vizuri.
Nenda basi ndani ukapumzike, alafu tutafanyia kazi hili jambo tuone tunafanyaje.
Aya mama.
Kapumzike tu hivi, mimi nitapika. Mama.
Bema mwanangu.
Ni kwa nini sasa hii hali imetokea?
Na mimi naona hii hali ni ngumu.
Mimi niliona, yani kama ni unajua mbwa anapobweka. Yaani mpaka mimi nikashangaa huyu vipi ana kitu gani?
Wifi, unafanya nini? Unafanya nini hapo wifi? Mbona unakunywa maji kama mbwa? Wifi. Wifi. Hivi ni kwa nini unakuwa na hali hiyo? Yaani unabadilika badilika, yaani upo kama mbwa vile. Yaani mara ubwatuke, mara utumbukize mbichi wako ndani ya ndoo, yaani unakunywa maji, yaani kama mdudu. Ni kwa nini? Yaani kwa nini upo kwenye hali hiyo?
Wifi yangu, kiukweli hata mimi sielewi.
Kwa hiyo nataka kuniambia hali ya kwako mwenyewe hauielewi. Yaani hali inakutokea kila siku na uelewi ni nini, si ndio?
Wifi, naomba uniache kwanza kidogo, maana kichwa kinaniuma sana. Naomba niende ndani kupumzika.
Mama, yote 9 10 leo.
Be mwanangu. Du.
Hivi unajua nimemwonaje mwanao? Anakunywa maji kama mbwa. Yaani ndoo lipo hapa, ndoo kubwa lina maji, katumbukiza bichwa mule mule anakunywa maji. Hivi huyo mtu mama unamchukuliaje?
Jamani. Mbona mambo makubwa haya mwanangu?
Unamchukuliaje mama huyo mtu? Hivi binadamu wa kawaida unatumbukiza bichwa, ingekuwa ni mtoto ningesema labda akili za utoto.
Mbona mambo makubwa haya?
Kwa hiyo tumuite ni akili zake haziko sawa au Tena namstua, ananiangalia, alafu hata ajali. Anaingia ndani huyo anaondoka. Yaani uko busy, yani mimi nimechoka.
Mimi mwenyewe inanishangaza japo sijamuona.
Yaani mama mwenyewe hata sielewi kwa kweli. Yaani unajua imenishangaza. Yaani bora hata wewe ulipokuja iona hiyo hali. Yaani ungeiona hata sijui ungechukuliaje wewe kama mzazi. Kwa mimi ninavyoona.
Mwanangu.
Mwambie kwanza kaka. Mfahamishe kwanza kaka. Isije ikawa wanafahamu labda wanatuzunguka tu sisi.
Ili swala gumu sana hili. Itabidi nimwambie kaka yako. Tusije siku tukanyonywa damu humu ndani bila kujijua. Maana limekuwa kubwa mno.
Mume wangu na hili shati nalipenda, maana kila siku ya Mungu naamka umelivaa, kila siku nakuona unalivaa.
Basi mke wangu hauwezi amini. Nikivaga shati hili, yani natoka bling bling.
Eti.
Yani natoka mchicha. Yani mpaka bosi wangu anapenda nivaage shati hili.
Bosi wako tena?
Ah, ushaanza wivu tena. Sio kiume?
Wewe tena ninavyokujua. Mimi lazima nikuonee wivu.
Mke wangu wewe una wivu wewe.
Wivu lazima, si mali yangu mume wangu. Nisipokuonea mimi nani mwingine atakuonea?
Uko sahihi. Mimi natoka. Nadhani nitachelewa kurudi.
Unakumbuka yule bwana yule wa shamba yule tuliongea naye kuhusu shamba? Ndio naenda kukutana naye.
Aya, sawa, utarudi kama mida saa ngapi?
Ah, nitarudi usiku lakini sio usiku sana.
Oh. Haya, poa, mimi nikutakia safari njema. Mungu akulinde.
Ah, nashukuru.
Afu uko njiani uko.
Nini tena umeanza?
Usiangalie angalie wanawake ovyo.
Umuone kuna pua yake. Hamna bwana.
Nilichokuitia hapa mwanangu ni kimoja.
Ndio mama.
Dada yako alishawahi kuniambia kuhusu tabia za mkeo. Mkeo ana tabia fulani hivi za kubwekabweka kama mbwa, au saa nyingine au wakati mwingine anafanya vituko vya ajabu ajabu ambavyo havieleweki kiubinadamu.
Mke wangu huyo huyo.
Huyo huyo mke wako mwanangu. Je, ulishawahi kumshuhudia akifanya hivyo vitu?
Mama, kiukweli mke wangu mimi kutoka nimemuoa sijawahi kabisa kushuhudia hiki kitu. Sijawahi kabisa kuona, sijawahi kabisa. Ndio nasikia kwanza unaniambia hapa.
Basi sawa mwanangu, kama ukiona hili ninalokuambia lina ukweli ndani yake, urudi uje uniambie.
Sawa mama, mimi nitalifuatilia hili swala. Na nikishajua ukweli nitakuja nikwambie mamangu.
Sawa mwanangu, nakutakia kazi njema baba.
Mama, yale yote uliokuwa unaniambia kuhusu mke wangu leo nimeyashuhudia. Nimefika tu, yani hata ndani sijaingia. Nataka tu kushika mlango nasikia ndani anabweka huko ndani. Yaani anabweka, mbwa si mbwa, chui si chui, paka si paka. Yaani mama hata sijaelewa kwa kweli. Sasa mamangu sijui tunafanyaje? Mimi hata sielewi hapa.
Afadhali mwanangu kama umelitambua hilo, lisije baadaye likakuharibia kizazi chako. Mi nafikiri tumpigie simu baba yake mzazi, huenda atakuwa analijua hili swala.
Sawa mama. Wewe ndo mama yangu, mimi nakusikiliza wewe. Sasa tutafanyaje?
Wanasemaga nyumba nzuri jo, silete ubabe wa komando, kuwa mabedi na mungo. Pale ninakuja kita pale sasa. Pam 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 pam. Wanasemaga nyumba nzuri tu, silete ubabe wa komando, kuwa mabedi na mungo. Wakwako joni na ndoo, wakwangu maji kwenye kopo. Bwana Nkomere huyo.
Bwana Chanda.
Nkomere.
Da, niambie ndugu yangu.
Nimesimama muda mrefu hapa, nimekaa muda, nimefika hapa mpaka nikasema hivi huyu bwana Nkomere ameniita hapa. Ameniita tu au amenichunza? Nikaona au anakunywa chai huko ndani. Ndio maana kidogo hapa unatokea.
Bwana Chanda hujaacha tu mambo yako ndugu yangu.
Bwana Chanda, kwanza nafurahi kukuona.
Ndio bwana.
Na nafurahi sana kwa ujio wako.
Pia nashukuru na mimi kukuona wewe bwana Nkomere, maana muda mwingi.
Bwana, mimi nina shida. Yaani nina matatizo makubwa Bwana Chanda, huwezi amini. Yaani hizi habari hizi nilikuwa nazipata chini chini. Unakumbuka yule mke tulioa yule?
Si yule tunaenda kuposa kule kwa nani yule mzee nani yule Kunyata?
Yule yule yule.
Nakumbuka mimi nanjua.
Yule yule. Sasa yule Bwana Chanda yule ana balaa sio balaa. Yaani anabadilika badilika Bwana Chanda, simuelewi.
Hebu niweke wazi kwanza. Unaposema anabadilika badilika, anakuwa wa buluu, anakuwa mwekundu au anakuwa mweusi? Hebu niweke wazi. Nipanue mimi mawazo.
Ah. Bwana Chanda bwana, kuwa serious bwana. Anakuwa blue vipi tena? Yaani anabadilika badilika, simuelewi. Mara ya kwanza taarifa hizi aliniambia mdogo wangu. Lakini nikajua mdogo wangu ni mnafiki.
Hapo kwenye wevu hapo kwenye fitina. Hata mimi nakubali kwa sababu unamkumbuka yule mke wangu.
Yule mweusi yule.
Sasa yule mke wangu yule mimi kipindi hiko sasa ndio naishi naye. Kumbe yule dada yangu alikuwa na rafiki yake wamesoma wote chuo, ndio kawa ananitaka yule mke wangu. Sasa ujinga aliofanya sasa yule dada ikabidi anitengenezee mazingira ya kufitina, ya kufitinisha yale. Akanigombanisha mimi na mke wangu, ndio mke wangu akaondoka sasa kwa hasira. Alafu baadaye ndo akamfanyia mipango ile rafiki yake, baadaye ndo akafanya fitina sasa, ndio mke wangu si ndo akaondoka. Baadaye sasa ndo akapindua majeshi, akamkwadia yule rafiki yake ambaye anasoma naye chuo, akamuoa. Sasa hiyo fitina ni kweli, madada wana fitina sana.
Basi Bwana Chanda, mimi nikajua mdogo wangu anamfanyia fitina mke wangu ili niachane naye. Lakini kumbe kweli hivi vitu vipo na vinaendelea. Mke wangu anabadilika badilika, ana sauti za ajabu ajabu. Unaweza kuwa umetoka kazini, unafika nyumbani, ile useme ufungue mlango, unasikia sauti za ajabu ajabu. Analia kama paka si paka, mbwa si mbwa, yaani chui si chui, baba kiti moto si kiti moto, yani shida tupu, yani sielewi.
Sasa hapo unaposema sasa kwamba anabadilika badilika, analia kama paka, anakuwa kama mbwa anabweka, anakuwa na nkia.
Bwana Chanda bwana wewe una maseta masiala bwana. Mimi niko serious hapa nakwambia wewe ni masiala. Au inamkia, yani unasikia tu sauti za ajabu ajabu. Unajua hili swala pia mamangu mimi pia alishawahi kuniambia hili swala. Kwamba bwana mkeo ana 1 2 3.
Yaani huyu baba kama angekuwa na nkia, ningekwambia kabisa Nkomere, huyu atakuwa ameng'atwa na vampire. Kwa sababu wale mavampire wakikung'ata ndo unabadilika sasa, unakuwa kama wao. Kuna mavampire wa mbwa, kuna mavampire wa paka, kuna mavampire wa farasi, kuna mavampire wa simba. Sasa uking'atwa kama na vampire wa mbwa, na wewe ndo unabadilika sasa, unakuwa na mbwa, lakini sasa nkia lazima utoke. Sasa huyo kama hana nkia huyo, inakuwa hilo ni tatizo bwana Nkomere.
Basi Bwana Chanda, mimi nikajua mama yangu naye tayari anamuonea wivu mke wangu. Yaani anakuwa na wivu kama ndugu wa mume. Nikasema hapa nifanyaje? Mbona hili swala limekuwa kubwa sana? Basi uweze amini, kuna hiyo siku nimeshuhudia kwa macho yangu mawili. Kuna siku nilikuwa nimelala na mke wangu. Ghafla simuoni. Ile nasema niende chooni labda atakuwa ameenda uani, hayupo. Natoka nje, huwezi amini, nashuhudia kwa macho yangu mawili, namuona kwenye matakataka yale ya uchafu yale yaliyooza yananuka. Anahangaika, anahangaika, anatafuta chakula. Nilisikitika, nilishangaa.
Nkomere, historia yako inanitisha. Sasa nikwambie kitu cha msingi sasa hapo. Hiyo ni swala hilo litakuwa tu la kale, ni swala la kale. Sasa kama hilo swala la kale, mimi kwa sababu sio mtu wa kale siwezi kulijua. Hiyo kuna kacha wangu yule anaitwa Birivu.
Sasa huyo Bilivu ni mtaalamu, kwa sababu mimi mke wangu nataka asaidiwe apone.
Birivu sio mtaalamu, nimekwambia Birivu ni mtu wa kale. Na hizo story unazoleta wewe hapo ni za kale. Wewe mtu kubweka kama mbwa, bwa, bwa, mtu anabweka kama mbwa, wakati mwingine kama chui, chui sijui analiaje, wakati mwingine kama paka. Maana hivyo ni vitu vipo katika maandishi yao ya kale, ukienda makitaba unajua hivyo vitu. Wacha nikamfuate Birivu.
Da, basi sawa Bwana Chanda.
Basi sawa, andaa mazingira ya chai sasa. Maana sijakunywa chai, nikirudi tu hapa na Birivu tunywe chai.
Cha sasa tandaa nani shemeji yako ndo anaumwa?
Basi sawa, wacha mimi niende. Mimi hata chai sijanywa.
Bwana Chanda kwa kula wewe.
Sawa, nimeisha hilo.
Ya Mungu.
Wako mbuzi 1000, lakini nilikuwa nataka tuajili watu hapo. Nilijaribu kuongea na Khaligraph Jones pamoja na Nyanshiski ili waje kusimamia hapo pia wafanye hizo kazi. Tunaweza kuwalipa, unaogopa nini? Na mtu mwingine ambaye ni mchakalikaji anaweza kukimbia na mbuzi sana, nilifikiria tumchukue Harmonize. Ndio. Lakini nitamchukua Red JD pia kutoka TZ, atakuwa anasimamia hizo maswala. Usiogope umaarufu wao. Si tumeachwa na pesa nyingi sana. Unaogopa nini? Kama unavyojua historia yangu yote ya maisha unaijua. Mimi baba yangu alikuwa ni rafiki mkubwa wa hayati Julius Kambarage Nyerere. Na alikuwa rafiki mkubwa pia wa hayati nani Moringe Sokoine. Na nilishawahi kukwambia kama kwenye harusi yake tulikwenda siku moja. Basi fanya hivyo, na kila utakapoona mbuzi wanadhoofika, sinia la chakula lilikuwa kubwa sana. Hapo mwingine wa kuongezea labda tutamchukua Kindo. Lakini Sam Daima ni muongo muongo sana, tusimchukue. Sawa. Haina shida, mimi nahisi tumemaliza, tumeelewana, si ndio? Haya, sawa.
Birivu.
Chanda, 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 Chanda.
Birivu. Birivu. Wewe Birivu. Kwa kweli Birivu wewe bwana wewe kicha wangu. Wewe unawahi kweli baba. Yaani mimi ndio nilikuwa nakuja kwako Birivu. Ndio nimekuwa tu kama bahati na kunja kona tu hapa. Aja nakukuta wewe Birivu.
Imekuwa vizuri sana pia nimekutana na wewe hapa.
Sawa.
Nilikuwa na imani tutaonana baadaye, lakini madam tumekutana hapa, wacha nikuchane. Nadhani unakumbuka ule mradi tuliokuwa nao nilokuambia siku zile.
Sawa. Ni yale kule siku zile.
Tumesha kwamba nimemaliza kuongea na Fidikiu muda si mrefu kwamba yeye ndo msimamizi mkuu, awatafute kina Khaligraph Jones pamoja na Nyashinski ili waende wakaifanye ile kazi kule. Si nilikwambia kwamba tumeagiza mbuzi 1000 wa maziwa?
Okay. Nakumbuka. Nakumbuka.
Kwa hiyo sasa na wewe utakuwepo kwenye huo mradi. Mtu mmoja ambaye tumepanga tutamuongeza pale ni Harmonize.
Baba. Umelenga. We unajua wewe kuchagua watu wa kazi. Yule Harmonize akiongea ile kilugha chake, recorded baba. Wale mbuzi wanaelewa tu kwa sababu wale mbuzi si wa kusini huko kwao. Kwa hiyo umefanya lamana, ila kuna kitu kimoja tu umekosea. Ungemtafuta mtu mwingine yule bwana nani yule pale jina lake nimelisahau. Si yule jamaa anasemaga na yau. Yule akisema tu ile yau. Mbuzi wale wenyewe wanasonga hivi, wanamfuata. Sauti yake yule mzuri kinanta.
Ah, sasa nimeshampata yule wa kuyanyenga eh?
Ni yule baba.
Wa kuyanyenga eh?
Ni huyo.
Alina shida hilo.
Sawa tu.
Kwa hiyo sasa na wewe utakuwepo kwenye huo mradi.
Sasa baba wewe unajua kama mimi nina miradi yangu tu. Sasa nitafanya tena miradi yako mimi hapa.
Shida ni nini?
Shida pesa utaonekana nilipa itakuwa hainitoshi.
Unajua fika kwamba nimeachwa na vitu vingi sana enzi za ukoroni. Zipo mali, utalipwa chochote unachokitaka.
Basi sawa, haina shida. Ila kuna jambo moja tu mimi ndo nilikuwa nakutafuta wewe baba. Si unakumbuka yule rafiki yangu yule ana shida. Shida yake yule bwana ameoa mwanamke sijui niseme dogi, sijui niseme mbwa. Akikaa anawika tu anabwaka bwa bwa bwa. Yule bwana ndo nikasema mimi na rafiki yangu amesoma ni binocular. Sasa kama amesoma binocular, wacha mimi niende nikaongee naye, hilo tatizo lako atalitatua tu. Ndo nimekufuata wewe bwana Birivu, uende kule.
Hiyo ni historia niliwahi kusoma. Unajua wewe unaniletea mambo ya kwenye vitabu yaliyofanyika miaka iliyopita ya watu wa zamani. Hii haiwezi kutokea kwa sasa hivi.
Hiyo ni kweli, sio vitabu. Si unakumbuka kipindi kile nilikwambia nakwenda kuoa kwa kacha wangu? Ukasema mimi siwezi kwenda kwa sababu na tumbo la kuhara. Hivyo hapa nilipo nimevaa pempasi. Sasa yakijaa humu nikienda kwenye shughuli si nitatia aibu. Nikasema basi wewe kaa jiuguze hilo tumbo, acha mimi nikaoe. Sasa huyo mwanamke tulienda kumuoa kipindi hiko ndio huyo ana matatizo, anabweka kama mbwa. Sasa wewe kwa sababu ni mtu wa kale unaweza ukajua hilo tatizo linatokana na nini.
Ina maana unataka kuniambia yule atakuwa ameoa dog
Amewa dog.
au ni vampire?
Au dog, au vampire, anabweka tu. Kama mbwa ni dogi kabisa anabweka. Ndio huyo baba. Mkewe.
Unataka kuniambia yule jamaa kaoa mbwa, sio? Ili sasa hatuwezi kumsaidia, ila twende tukafanye lolote lile, ujanja wowote, ili tupige ile hela pale. Kusoma vitabu pia inasaidia sana. Na unakumbuka kwamba kuna ile historia, mimi nikienda kumwaga maneno yangu pale, unakumbuka kuna ile historia ya mfalme yule kijana aliyomuona mke wa mfalme ana masikio marefu na hakutaka mfalme ile siri ijulikane.
Sawa.
Alichokifanya, kwa sababu hawezi kumwambia mtu, alikwenda polini akachimba shimo. Alivyochimba shimo akaongea mule kwenye shimo kwamba mke wa mfalme ana masikio marefu. Bahati mbaya ule mti uliota pale kwenye lile shimo ulivyokuwa mkubwa, kila upepo utakapovuma ulianza kuongea mti, mke wa mfalme ana masikio marefu, mke wa mfalme ana masikio marefu, mke wa mfalme ana masikio marefu.
Hebu sikiliza Birivu. Mimi sitaki habari za kufungana fungana makamba. Sitaki mimi. Wewe toka lini mti ukaongea hapana? Birivu.
Unakataa stori yangu, basi siwezi kuamini hilo swala. Nenda kalisababia
Sikiliza Birivu. Sikiliza, sio kama nimekataa hapo Birivu. Sijataka tulizungumzie hilo. Hiyo story mimi naijua. Si yule bwana mfalume nani yule?
mfalme
Ni nani mfalume?
Jua,
Ni huyo mfalume jua. Sasa hiyo story mimi naijua hiyo Birivu. Wewe twende tu tukamsaidie yule baba. Kasema atatoa hela ya chai, anatoa.
twende tukapiga hiyo hela.
Sawa. Lakini ukifika pale sasa wewe usiwe roporopo kuwa kama professional.
Yeah, I am a professional.
Sawa. Mkome. Anakuja.
Karibuni bwana. Ah. Karibu bwana. Karibu sana.
Ah, bwana Nkomele.
Karibu sana bwana.
Huyu ndo bwana Nkomere.
Bwana Nkomele, unajua umenikumbusha nyumbani kwetu eh? Nyumbani kwetu ile Nkomele ni nyama ya kubanika.
Yaani sawa sawa na kwetu. Kwetu Nkomere ni tumbako kavu. Sasa tumbako kavu inafanana na ile nyama ya kubanikwa. Kwa hiyo ni sawa tu. Ni sawa tu.
Sasa hiyo ni tafsiri ya kwenu. Sasa sisi kule kwetu kule Mbeya kule, yaani neno nkomele maana yake nipigiage, nkomelege.
Yaani ni simu.
Ni simu, nipigiage simu.
Lugha hizi zinagongana kweli. Sasa bwana Nkomere, kama nilivyokuambia kwamba huyu baba ndo yule bwana wa nani wa kale, anajua mambo mengi ya kale, ndo huyu hapa.
Ndio.
Yes.
Umeona? Kwa hiyo nyinyi ongeeni wenyewe tu, mimi nakwenda kama sasa kama kiraka hapa.
Kwa hiyo bwana Chanda, mtaalamu mwenyewe ndio huyu.
Ni huyu baba anajua mengi.
Sasa mbona amevaa shati kubwa hivi? Utafikiri mwana hip hop. Wewe si mwana hip hop kabisa umeniletea.
Sasa wewe unataka shati kubwa au unataka tatizo lako wewe litatuliwe?
Haya.
Unajua vijana wa siku hizi eh? Akimwona mtu anavaa nguo kubwa anamuona kama vile hana maana. Sisi ni wana hip hop. Wana hip hop ni watu ambao wanaishi maisha ya ukweli. Tunapenda kuishi maisha ya ukweli kwa sababu hatupendi kunyatanyata.
Ni kweli.
Yeah, ile shati kubwa naweza nikatanua namna hii nikapata hewa, na nikatanua huku pia nikapata hewa, na nikifanya hivi najinafasi, siwezi kutembea kwa kujibanabana.
Sawa. Ni kweli. Wewe baba, mimi bana nakukubali sana.
Yeah, alafu mwana hip hop ni mtu ambaye anasoma vitu vingi sana, anasoma vitabu vingi sana na anavihifadhi. Anapenda kuongea maisha ya ukweli. Sasa mi ningependa labda unipe kidogo muhtasari wa tatizo lako.
Bwana, mke wangu anabadilika badilika sana. Yaani simuelewi. Yaani ana sauti za ajabu ajabu. Unaweza ukatoka kazini unafika ndani unakuta sauti za ajabu ajabu humo ndani na kajifungia. Mbwa si mbwa, paka si paka, kenge si kenge, nyoka si nyoka, kiti moto si kiti moto, yani kelele za ajabu ajabu. Yani ananichanganya kichwa, sielewi ndugu yangu.
Mbona unashindwa kuniweka wazi? Nashindwa nikusaidieje? Hizi?
Unasikia bwana Nkomere? Unatakiwa umweke wazi huyu bwana.
Yes.
Ukweli ndio huo. Mimi mke wangu toka nimemuoa alikuwa hana matatizo yoyote. Mpaka namleta nyumbani hana matatizo yoyote. Lakini hizi habari alianza kuniambia mdogo wangu mimi wa kike. Baadaye akaja akaniambia mamangu, lakini bado nilikuwa siamini. Nikawachanganya wote hawa, nikajua wana wivu na mke wangu, sababu mke wangu ni mzuri, ni mzuri sana. Kwa hiyo nikajua hawa wanagubu kama ndugu wa mume. Kwa hiyo mimi sikuwasikiliza.
Lakini kuna siku nilikuja nilishuhudia kwa macho yangu haya mawili, mke wangu anatoka usiku wa manane anatafuta vyakula kwenye matakataka machafu. Hapo ndo nilipochoka.
Hii inanikumbusha historia ya zamani sana. Niliwahi kusoma kitabu aliandika Kindo Kindoile.
Yule baba.
Kinaitwa Ni Muoe Nani.
Kweli.
Unaona? Kile kitabu kilinifungua macho na kilinipa upeo mkubwa sana wa kuelewa majambo mengi sana. Hili tatizo lako ni jambo dogo sana.
Sawa.
Hili kwa kitaalamu wanasema huyu kapatwa na allergy.
RG.
Allergy.
E.
Yes.
Hali ndio nini?
Allergy ni matatizo fulani yanayompata mtu baada ya kutumia kitu ambacho kinamzuru.
Sawa. Ni hiyo RG.
Umeelewa? Kwa mfano mimi takupa historia ndogo. Kuna mdogo wangu aliwahi kula karanga. Kwenye mwili wake ana allergy na zile karanga. Akila zile karanga zinamzuru. Uliza ni nini kilitokea?
Nini kilitokea?
Alitokwa na chipsi mwili mzima. Hapa chipsi, huku chipsi, huku chipsi, huku chipsi. Kila anapotembea ananukia chipsi.
Ile na tomato.
Kavu, chipsi kavu.
Ana chips kavu.
Na yai.
Sawa. Unaona we baba, unaona? Nini mtaalamu huyu anafahamu kama ukifanya jambo hili inatoka RG. Ukifanya jambo hili inapatikana RG. Sasa inawezekana sasa ndio usikilize kwa makini. Kama mtu alikula karanga akatokwa na nini?
Chips.
Ni chips kavu na mayai.
Yes.
Kasoro tomato tu.
Of course.
Sasa analijua wewe tatizo la mke wako ni nini, ndio usikilize sasa.
Exactly. Sasa ni wazi kabisa mwanamke wako au mkeo atakuwa amekula supu ya mbwa au kala mishikaki ya mbwa. Ndo yamemkuta haya matatizo.
Sasa amekula mishikaki hiyo, amelia wapi? Wakati buchani mimi naenda mimi mwenyewe. Na nikifika buchani pale nakuta kabisa wameandika nyama ya ng'ombe. Nanunua nyama ya ng'ombe. Sasa hiyo mishikaki hiyo mbwa sijui nini wapi? Na mke wangu sio mtu wa kutoka toka kuzurura, anashinda tu ndani.
Unajua tatizo la huyu baba anashindwa kukuelewa wewe mwana biology,
Ye, biolojia.
biolojia.
Yes.
Ndio anashindwa kukuelewa wewe. Mimi nilikwambia huyu na mtaalamu wangu wa Keviski anaifahamu tu vizuri tu. Unaona?
Civics.
Hiyo.
Civics.
Sawa.
Yes. Sasa kama hayo yote ulikuwa ukiyafanya, kuna tatizo moja bado hujaligundua, na hisi hili ndo litakuwa tatizo kubwa, kwa sababu yule kalelewa na wazazi wake. You never know, kule kwao labda pengine kwenye kucheza cheza alishawahi kung'atwa na mbwa na hawakumpeleka hospitali, na kama hakupelekwa hospitali ilitakiwa achomwe sindano, na uking'atwa na mbwa kichaa ni lazima uwe mbwa,
Sawa. Ni kweli. Sawa. Ubweke. Ndio maana wewe nimekwambia mimi na mtaalamu wa kale. Sasa hapo anaweza akameng'ota na mbwa.
of course.
Ni mbwa kichaa. Anabweka.
Na hakupelekwa hospitali.
Sawa.
Kumbe. Kwa hiyo itakuwa kweli, kung'atwa na mbwa itakuwa kweli.
Inafikiri tatizo lishapatikana ufumbuzi.
Hiyo mbwa inaweza kuwa kweli hiyo.
Sawa. Sasa si nkomere sinilikupanga wewe nkomere kwamba kuna mazingira ya chai.
Chai sasa mke wangu anaumwa, atapika nani chai? Si nikwambia bwana Chanda.
Nkomere sio chai hiyo sasa. Hii ni chai ya kikubwa, lazima ujue kabisa huyu amekuja kutatulia jambo.
Yes.
Sasa lazima ujue kabisa utoe nani hapa.
Sasa mke wangu huyu mwenyewe bwana, mbona hajamtibia mke wangu chochote? Mke hiyo hela sasa bora hata niende hospitali basi nipeleke hospitali.
Sasa sikiza nikwambie nkomere. Huyo mkeo huyo sasa hajangatwa na mbwa wala hajafanya chochote na utajua mwenyewe. Twende.
Na tunaenda kutangaza umeoa mbwa.
Na tunaenda kutangaza wewe umeoa mbwa. Twende bilivu.
Jamani, ndo anavyokuaga hivi.
Mama. Nini?
Baba, nimekuita hapa kwa swala la mwanao Lashi.
Naam.
Lashi amekuwa ni mtoto asiyeeleweka kabisa. Ana mambo ya ajabu ajabu, anabweka kama mbwa, anaokota vyakula vya majalani na kwenda kula. Ukimwona utamshangaa. Hilo jambo sisi linatutia wasiwasi, ndio maana tumeona tuje tukuite baba. Je, ili swala babangu unalifahamu?
Swala hilo nalijua tena la muda mrefu, na hata kama mtampeleka hospitali hatuweza kutibika,
Sasa babangu, tunalifanyaje hili swala?
ila nachoomba muendelee kuishi naye,
Mama,
Be mwanangu.
hiyo kitu haiwezekani.
Kabisa kabisa.
Hapa tunamvumilia tu kwa sababu tuko wenyewe.
Kweli kabisa mwanangu.
Sasa je, siku hiyo wanakuja wageni, wanakuja ndugu zetu hapa, wanamkuta yule mwanamke ana ile hali, watatufikiriaje sisi? Si watafikiri kwamba labda mtoto watu tumemtoa kafara yule?
Kabisa.
Hapana, mimi kuishi na yule siwezi. Siwezi, yani kwa hilo siwezi, siwezi. Baba, kama ni hivyo, umesema kwamba mtoto wako hawezi tena kupona hata kama atapelekwa hospitali. Mimi ningekuomba tu umchukue mwanao na uweze kuondoka naye. Kiukweli mimi siwezi kuishi naye tena, siwezi.
mvumilieni tu.
Hapana.
Sawa, wakati hii ni damu yangu, basi nitamchukua mwanangu. Asanteni.
Asante baba.
Karibu tena.
Karibu tena baba.
Ngoja nikupe siri mwanangu, niliyokuwepo na muda mrefu sana. Kipindi hicho nilikuwa naishi katika kijiji cha Kamatombo. Katika kijiji hicho sijawahi kupendwa mimi baba yako na msichana wa aina yoyote, lakini katika kijiji hicho nilikuwa ninafanya biashara ya samaki. Pale nilipokuwa nafanya biashara, walikuwa wanakuja wanyama kwa ajili ya kupata ile riski. Lakini kuna siku tu, masiku nilipokuwa nimejikuta nimetembea na mbwa, na mbwa yule nilipotembea naye alikuja kushika ujauzito. Zilipita siku kadhaa na kadhaa, mbwa yule alijifungua kiumbe cha kibinadamu.
ambaye ndiyo weye mwanangu. Ilipita miaka kadhaa na kadhaa, kwa aibu ya pale katika kijiji, ndipo nilipoamua kuhama nikahamia huku. Hivyo basi mwanangu, hauwezi kuolewa na mtu wa aina yoyote, na hata kama utaolewa itakuwa ni tabia yako ni hiyo hiyo ya kimbwa mbwa, na utarudi tu. Kwa hivyo mwanangu, tufichiane siri hii. Ikiwa mimi kama baba yako, inapasa tuishi sisi kama mke na mume.
Baba, unafikiri watu watatuchukuliaje? Majirani ambao tumeshazoea kutuona hivi watatuchukuliaje?
Siri hii itakuwa ni yetu sisi, mimi na wewe. Twende ndani.
Hayo ndiyo yaliyotokea kwa mzee Kunyata. Hivyo basi, ukisikia mtu anatembea na shangazi yake, baba yake, kaka yake, ujue hao ndo familia ya mzee Kunyata. Mara mzee Kunyata aliacha kizazi na kizazi kupitia mtoto wake. Kinachotakiwa ni kumjua Mungu ili uepukane na laana hiyo ya mzee Kunyata. Bila shaka utakuwa umenielewa.
Ndio dada, mimi nimekuelewa na ndafanya hivyo.